Naam.
Malengo, mara nyingi watu wanakuwa wanajiwekea malengo lakini anashindwa kuyatimiza au anashindwa kuyatimiza malengo yake. Sasa juhudi za ziada ni zipi zifanyike, labda mtu achukue labda sababu nini, yani nini kifanyike ili atimize malengo yake?
Nani tajibu swali hilo?
Sijalisikia vizuri.
Na?
Hatujasikia mwana.
Uliza swali usikike vizuri.
Na yaani nasema hivi.
Anasema kwa nini watu wanajiwekea malengo halafu yasifikiwe? Kifanyike nini ili malengo hayo yao yanafanya nini? Yanafikiwa? Ndio swali lenyewe au ni silo? Kwa hiyo nikauliza nani atajibu? Bi mkuu, naomba ujibu. Wewe ni mtu wa chemsha bongo sana.
Najaribu kwamba tunakuwa tuangalii kila tunachokifanya kama kinahudumia lile lengo letu ambalo tunatarajia kulifanya.
Ni ngumu kuelewa mtu wa njia hizo. Hilo jawabu. Jawabu lipo sahihi, lakini ni ngumu kuelewa ukizingatia na tulivyo hapa. Nani atajibu mwingine?
Waingie darasani kusoma.
Ndio jawabu. Ndio jawabu.
Waingie darasani kusoma.
Ndio jawabu. Ndiyo kweli mtu ana lengo, yeye anayo elimu ya kufikia malengo. Anayo elimu ya kufikia malengo. Nayo ni elimu. Kila kitu hapa duniani kinaenda kwa maarifa. Asije mtu akalifanya jambo asilokuwa na maarifa nalo. Ndio maana Allah ndani ya Qur'ani akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kuyajua mambo ikiwa nyinyi mnataka kuyafanya mambo msiyoyajua. Asikurupuke mtu. Unapokuwa na mfanyakazi anakuja nyumbani ni mpya, kitu gani kinachofanyika? Si unaanza kumwelekeza hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi, ili asibaronge, afikie malengo ya kile kilichofanya, kilichomleta. Hapo tayari unamsomesha ti. Huo ni mfano wa kawaida ambao kila mmoja anaweza kaelewa. Yawezekana nyinyi hamjapatapo kuwa wafanyakazi wa ndani, lakini yawezekana mliwahi kuwa na wafanyakazi wa ndani, au yawezekana hamjapatapo kuwa na wafanyakazi wa ndani, lakini itakuja kutokeza pengine kwa dharura ulizonazo ukamhitaji mfanyakazi wa ndani. Unatarajia utasema amekuja, ndio ukamwambia haya ingia, kwa hiyo ikawa imetosha. Naomba mnieleze. Utampa maelekezo hivi hivi hivi, wanadeki hivi, wanafanya hivi, ikiwa hajapata kudeki. Na hata kama aliwahi kudeki huku aliko na miaka zaidi ya 15 anadeki, akija kwako lazima apewe maarifa ya hapo. Hapa ni hivi, watoto wanatoka saa 2, kwa hiyo waondoke, wameshakunywa chai. Kitu kinachopelekea watu wasifikie malengo ni mambo mawili. La kwanza, hawana elimu ya malengo. La pili, umri unawadanganya. Eti kwa kuwa nina umri wa miaka 40 siwezi kwenda kuwauliza watu nitafikia lengo langu vipi. Hili nalofanya kibri. Hayo ndio yanayopelekea tufeli malengo yetu. Mtu hana elimu ya malengo na analo lengo, lakini hayupo tayari kufanya kwenda kuwauliza watu wenye elimu hiyo. Allah amesema fasalu, ulizeni ahla dhikri, wenye kuyajua mambo, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamuyajui yale mnayoyatenda mkaulize. Huwezi ukafeli madam mmeenda kuuliza. Ni elimu kama elimu nyinginezo. Na pengine kwa umuhimu wa malengo, mnaweza mkanielewa za duniani kuna mtu aliyekuwa hana malengo? Yupo duniani?
Kutokana na hali hiyo, ikiwa duniani hakuna aliyekuwa hana malengo, kumbe ilikuwa kila mmoja awe na elimu ya nini, japo kwa uchache, japo kwa uchache. Ndio tunachokifanya hapa, sababu wazee wa watoto wanatuvurugia malengo yao na malengo yetu tulionayo madrasa. Tumia sisi madrasa tuna malengo, tuna malengo yetu. Sasa mtu akimleta hapa mtoto anaelekezwa hivi hivi, anashangaa. Kuna jamaa mmoja mwenye hikma aliyezungumza kwamba uhai ni pointi tatu. Pointi ya kwanza tumesema ni nini? Ya mwisho tumesema ni nini? Ya kati tumesema nini? Akatueleza, tambueni kwamba duniani kuna watu wamezaliwa na hadi muda huu wanaendelea kuishi, yaani hawajafikia pointi ya ngapi? Ya tatu. Au hamwajui? Mimi nawajua. Wa kwanza ni wewe ulioko hapa mbele yangu, hujafa bado. Na wa pili ni yule aliyekuwa hayupo hapa mbele yangu. Sasa akasema kuna watu ambao kwamba duniani wanaendelea kuishi, lakini matendo yao ni kama wafu. Na kuna wengine duniani wamefariki, matendo yao walioyafanya tukiyaona kana kwamba tunaishi nao. Matendo walioyawacha wameyafanya dunia hii ni kana kwamba tunaendelea kuishi nao. Sababu gani? Fulani huyu, fulani huyu, fulani huyu, fulani huyu, na wengine wapo hai, hujapatapo kusikia fulani huyu, na hali ya kuwa yupo hai. Halafu anakuuliza ni maisha gani unapendelea wewe kuishi? Utapendelea uishi maisha yale ya kulingana na aliyefariki, au utapendelea kuishi maisha yale ya wafu wanaoendelea kuishi na watu walio hai? Naomba mnipatie, kila mmoja anipatie mfano.
Na Magufuli na Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa kana kwamba yupo wapi? Kariakoo. Anatajwa kana kwamba yupo hapa kwa jirani. Kafa zamani. Magufuli leo watoto wanazaliwa wanaambiwa nini? Magufuli. Mpaka wanafikiria kwamba Magufuli yupo pale wapi? Wilaya? Wilaya. Nani atatupatia mfano wa kinyume cha hapo? Watu wanaendelea kuishi lakini wamelingana na wafu.
Firauni.
Yeye kisha fariki. Tunataka anayeendelea kuishi, lakini kuishi kwake kana kwamba ni mfu. Tumetoa mfano wa yule ambaye amefariki tayari, hayupo duniani, lakini matendo aliyoyawacha kana kwamba tupo naye, tunaishi naye, anaendelea kutenda. Firauna yeye kafa. Mlaunga. Mnamjua Mlaunga? Kuna la maana analolifanya? Yeye kafa au bado yu hai?
Sawa.
Yu hai. Na hakuna lolote la maana alilolifanya. Wengine wamefariki, wameyaacha mambo, tunawahitaji. Na kama hatukuwahitaji pengine, lakini tunaendelea kusema ni fulani kafanya, ni fulani kafanya.
Lakini Mlaunga anaweza akapona, anaweza akapona akaendelea kuwa hai.
Hatukusema yule ambaye anaweza kapona, atapopona hatoitwa tena mlaunga. Au ataitwa tena mlaunga wakati ameshapona? Tunazungumzia mlaunga anautumia sasa hivi. Sababu akipona hatoitwa tena nani? Mlaunga. Kwa hiyo si mlaunga tena. Sijui kama hapa pameeleweka. Huyu anakutanabahisha, jaribu kuwa na malengo maishani. Sababu ukiishi bila malengo utalingana na wafu.
Na ukiwa na malengo unaweza ukaondoka duniani, watu wakaendelea kuyaishi yale uliyoyafanya kana kwamba nini, upo hai na wao. Ndio akasema mshairi akasema, qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum, wamefariki watu wengi lakini matendo yao hayakufanya nini? Hayakufa matendo yao walioyafanya, watu wanaendelea kunufaika nayo. Waasha kaumun, na watu wengine wanaendelea kuishi. Wahum finnasi amwatun, na wao wakiwa katika jamii wamelingana na wafu, sababu hawana lolote lile la faida wanalofaidisha walio hai. Naomba muulize swali kama lipo, maana tunakaribia ukingo.
Kuna changamoto za kuyafikia malengo, tunakabiliana nazo vipi kama zikitokea?
Nani atajibu? Narudi kwako, wewe ni mtu achemsha bongo. Nani atajibu?
Mimi najaribu. Kabla hujali nini lengo lako, kabla hujaliainisha, unapotaka kuainisha lengo lako, utabidi uainishe vikwazo ambavyo vitakupelekea usifikie lengo.
Jawabu ni jepesi, limeshajibiwa kule. Ulijibu nini?
Ndio darasani.
Eh?
Soma darasani.
Twende tusome. Ukisoma ndio utajua vikwazo ni nini. Kuna mambo mengine unaweza ukafikiria ni kikwazo, kumbe si kikwazo. Mfano nikupatie ni mfano. Ijumaa mliaga kwamba mnaenda kumfanyia mtu ziara, lakini mmeshindwa kutekeleza hiyo ziara, mnafikiria kwamba kuto kupata vitu vya kumpelekea ni kikwazo cha hilo kufikia, na hali ya sio kikwazo. Ijumaa mlitangaza mnaenda kumfanyia mzazi ziara na mkakusanya pesa kweli, muende mpelekee zawadi, lakini mlihisi nyinyi kwamba kuto kumpelekea zawadi ya kutoka mnadani itakuwa malengo ya nini ya ziara yenu hayatufanya hatufikiwa, na hali ya kuwa tayari mmeshakusanya pesa, si mnamkabidhi tu mkononi. Hapakuwa na sababu ya nyinyi kuto kwenda kufanya ziara hiyo
Lengo letu tulikuwa tusimpelekee pesa peke yake, tumpelekee na kitu ambacho hakiishi kwa mara moja, yaani ataendelea kukaa nacho, yaani awe na kumbukumbu nacho. Hilo ndo lengo letu.
nzuri. Lakini mlijipangaje? Mlipanga lini kwanza? Naomba mnijibu, mlipanga lini hiyo siku mliopanga kwamba mtampelekea kitu ambacho hakiishi, ataendelea kukitumia eh?
Jumatano.
Jumatano. Na mtaenda lini? Eh? Mtaenda Ijumaa. Kwa nini msisome vikwazo hapa? Kikwazo itakuwa ni nini? Sababu kuna Jumatano nzima, kuna Alhamisi nzima na kuna Ijumaa asubuhi nzima. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tuna masaa zaidi ya 40. Mtu unajiuliza maswali, ili nalotaka kulifanya kikwazo ni nini? Ili nalotaka kulifanya jambo lipi litanifikisha kwenye malengo? Kitu cha yule kuwa nacho cha kutumia kwa muda mrefu sio kwamba kinapatikana tu mnadani, kinaweza kikapatikana sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ilikuwa kumbe muamue, mnadani tunaweza tukakwama, mkafanya sehemu nyingine, au tumekwama mnadani, mnafanya sehemu nyingine, alimradi Ijumaa tunaenda. Kwa hiyo ukiwa huna elimu ya malengo, unaweza ukafikiria hili ni kikwazo kwako wewe, kumbe sio nini, si kikwazo. Tatizo wewe ndio kikwazo, maarifa ya kulifikia lengo hujayajua bado. Na pili, ziara ambayo mliotaka kwenda kuifanya ni ziara ya kijamii, na Mwenyezi Mungu analipa nini? Analipa nia. Mnaweza mkafika, tulikuwa na nia kadhaa, halafu mkamkabidhi hii, tumeshindwa, tunakuomba Wewe uende ufanye jambo ambalo kwamba siku zote utaendelea kufanya hicho kitu, uendelee kukitumia. Mkampatia hilo jukumu, atakataa jamani, kuliko kuhairisha. Mumemuingiza mtu kwenye hasara, amekupikieni kaandaa nini, halafu hamjenda. Naomba nyinyi mlioko hapa, mtu ajitie kwenye nafasi ya yule alivyoandaa hivyo. Unaandaa wageni wanakuja, halafu hajaja mtu, utajihisije? Watu tumekuwa ni wepesi wa kuomba udhuru. Ah, nina udhuru. Elimu ya uendeshaji inasema sio udhuru, ni maamuzi ya kuharibu. Sababu yeyote aliyepanga jambo lazima atafanya nini? Atajipanga, akazisoma changamoto zinazomkabili katika kulifikia, aziepuke ili alifikie. Na akasoma fursa, sababu zitazokuwa ni nyepesi za kufikia jambo, akazikaribisha. Ndio maana ukawaona watu wakayafanya mambo ambayo kwamba ukashangaa ukakosa, huyu amelifanyaje hili? Ni kwa kuwa anajua kwamba hii ndio njia ya kipekee itaonifikisha katika lile. Leo sitolala, leo sitolala. Ikiwa soko la Kariakoo linafunga, naenda soko jingine ambalo halifungi. Almuradi hapalaliki. Kuna masoko hayafungwi duniani. Mimi Sudani nilikuwa sijaonapo soko lisofungwa. Sudani kuna masoko ya kawaida kama ya Kariakoo ya kuuza vyakula, hawafungi. Ukienda usiku utafikiria ni mchana. Hapa kama kuna masoko ya Kariakoo yanafungwa, supermarket zipo au zinafungwa zile supermarket. Kwa hiyo tulibugi, tusifanye hivyo, tusiwe na malengo ya mdomoni, tuwe na malengo na
Mwalimu, rudia hiyo.
ndio watu wanasoma kutokana na makosa.